Mwaka juzi ukilinganisha na mwaka jana bajeti yetu ilizidi kwa asilimia 60, 70, na mwaka huu bajeti inazidi. Kwa nini? Tunaendelea kufanya vizuri, na kwa kuwa transformation imefanyika vizuri, tumeanza kupata vyanzo vingi vya pesa, gate collection imezidi. Kwa hivyo kwa ujumla kwamba sisi tumejitayarisha kushindana na klabu hizi kubwa na kuweza kusajili wachezaji wazuri. Tayari kuna kamati maalum ambaye inaifanyia kazi hili jambo la usajili, na mimi naona kwamba Mungu akitujalia kwamba kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao yanaisha, kuna wengi ambao tutaendelea nao, kuna wengine kwa bahati mbaya hatutaweza kuendelea nao, lakini tutakuwepo kwenye transfer market na Afrika ijue kwamba Simba pia itashindana nao kuweza kupata sign za wachezaji wazuri ndani ya bara hili. Zaidi ya Haji Manara ndio kazi yake maalum kuongea na press. Lakini la pili pia mtaona kwamba hata mimi huwa siongeagi sana. Simba ikishinda basi kuna watu wapo wenyewe ambao wanaongea. Hiyo sio kazi yangu, lakini nimeona ni hamasisho washabiki kwa nini ni muhimu, kwa nini na imani wakijitokeza. Na la mwisho nimesahau kwamba kwenye hiyo mechi ya AS Vita ilitokea hatari kidogo, tumefungwa ile goli la kwanza, washabiki wenzangu wote wamekaa kimya jamani. Mara mimi mwenyewe nastuka kwamba kama tunacheza ugenini. Kwa hivyo naomba sana ikitokea bahati mbaya ya hapa na pale, tuendelee kupiga kelele, kuwashabikia, sio lazima mpaka tupate goli. Wenzetu wa Arabu wale Al Ahly, yani tangu mwanzo mpaka mwisho wanapiga kelele na kushangilia timu yao. Naomba sana tubadilike kwenye hilo, tushabikie Simba tangu mwanzo mpaka mwisho na Mungu atatujalia.